Kalenda ya utekelezaji wa mabadiliko ya sera na mitaala mipya itatangazwa. Mapendekezo yaliyoko mezani ni kwamba moja, hatutaki utekelezaji uchukue muda mrefu sana mpaka watu wachoke kwenye mageuzi, na hatutaki tukurupuke sana mpaka tuvuruge kila kitu. Kuna nchi tena moja, lakini sihitaji kwa sababu za kidiplomasia, vyombo vya habari viko hapa, imeanza mageuzi mazuri sana. Ilikuwa inaenda 8 4 4 plus, ikabadilika ikasema sasa itakuwa ni 6 kama sisi, 3 3 3 plus. Sasa kwa sababu utekelezaji wasema tutaanza kwanza darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, yaani utaendelea kutekeleza mpaka wa darasa la kwanza afike chuo kikuu ndio utakuwa umekamilisha. Kumetokea kuchoka, fatigue. Sasa wanataka tena kubadilisha tena. Sisi tumesema hatuwezi kusema tutaanza darasa la kwanza alafu huyo wa darasa la kwanza ndio atamaliza miaka 6 ya shule za msingi. Watu watachoka kusubiri. Lakini hatutaki kubadilisha mitaala yote kwa wakati mmoja, italeta vurugu. Ubadilishaji wa mitaala ni kazi kubwa. Hata sasa hivi baadhi ya private sector wanaanza kusema jamani, tuna vitabu vingi tunavyo, mnabadilisha mitaala tutavipeleka wapi? Kwamba mitaala mipya ambayo tayari ipo, na ukienda kwenye tovuti ya Taasisi ya Elimu Tanzania utaiona mitaala yote na muhtasari. Ni kwamba mitaala mipya itaanza kutumika kwenye preschool, yani kabla ya kuanza darasa la kwanza tunaweza kuanza kwa mkupuo. Darasa la kwanza tunapiga kwa mkupuo, darasa la tatu kwa mkupuo. Alafu tunaenda form 1 tunapiga kwa mkupuo. Alafu form 5 kwa mkupuo. Mwaka wa kwanza vyuo vya elimu kwa mkupuo. Maanake nini? Ni kwamba utakuta shule moja darasa preschool wanatumia mitaala mipya na darasa la kwanza, la pili mitaala ya zamani, la tatu mitaala mipya, la nne mitaala ya zamani, la tano mitaala ya zamani, la sita mitaala ya zamani, la saba mitaala ya zamani. Form 1 mtaala mpya, form 2 wa zamani, form 3 wa zamani, form 4 wa zamani, form 5 mtaala mpya, form 6 wa zamani. Ni mapendekezo yatatangazwa rasmi, lakini nataka kusema hivi kuondoa shauku.
Shule hii pamoja na umri mkubwa sasa wa miaka 50 ina baadhi ya changamoto ambazo zinaweza kukwamisha maendeleo chanya kwa shule hii. Changamoto hizo ni pamoja na ukosefu wa bwalo kwa ajili ya matumizi ya kulia chakula pamoja na uendeshaji wa mitihani.
Financial stability, mko vizuri. Yani financial stability. Sijui kwa Kiswahili tungesemaje? Yani hamna mahangaiko. Yani najiuliza ni kwa nini hamkopi kopi? Yani mnaendesha mambo yenu tangu Januari mpaka Disemba, hamkopi kopi, sijaona kwenye maofisi ya askofu. Yani kitu hicho mkitunze na kikue zaidi. Mjue kwamba shule hapa inajiendeleza yenyewe kama ilivyo. Habari ya kuzunguka zunguka huko nje na vibarua na kwenda kuomba maparokiani hakuna.